Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV sanjari na wenzetu washirika wenzetu, nikimzungumzia Darasa TV ambao kwa pamoja tuko porini hapa takribani wiki kadhaa sasa kukuletea mfululizo wa vipindi kadha wa kadha kupitia kipindi bora kabisa cha tiba na afya. Bado niko porini huku na mtaalamu wangu Dr. Omari Bihizi, mfululizo wa vipindi hivi. Na siku kadhaa zilizopita nyuma tulikuonyesha mmea mashuhuri, mmea maarufu, mmea ambao tiba zake zinafanya vyema, nikizungumzia ngaka. Na chini hapa, hili ndio tunda lenyewe la mmea wa ngaka, ama hii ndio ngaka yenyewe. Dokta, hii ndio ngaka yenyewe?
Naam, hii ndio ngaka.
Karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo hapa tuko na ngaka. Kama vile mwanzo tulivyokuonyesha mti wa ngaka namna ulivyo, hasa hapa tunakuonyesha ngaka yenyewe. Ule ulikuwa mti, hasa hii ndio ngaka yenyewe. Hivi unavyoviona hivi. Hivi hapa ndio ngaka.
Vimekaa kama viazi.
Vimekaa kama viazi mviringo, lakini ni vikubwa kuliko viazi mviringo. Wengine wanaweza kuviita vinataka kufanania viazi vikuu. Lakini sio viazi vikuu. Hii ni ngaka. Unavyoiona ni nyeupe. Nadhani unaiona huko uliko. Kwa kuwa unaiona wewe ambao ufahamu matumizi au faida zake, ni kwamba hii inapambana na sumu ya aina yoyote ya kichawi.
Mwilini.
Sumu ya aina yoyote ya kichawi.
Kichawi.
Mtu akipewa uchawi anapata tabu, we chukua tu hii ngaka mkorogee ima katika maji au katika kinywaji chochote, mpe anywe. Hapo hapo kesi imeisha. Yaani atapatwa na ka usingizi, kisha lala, akiamka biashara imeisha. Niliwahi kupata mgonjwa mmoja alikuwa ametatizika na uchawi ule wa kukosa usingizi. Alikuwa na wiki nzima anahisi kichwa kinataka kupasuka.
Na akienda kulala usingizi hauji.
Hawezi kuja usingizi. Mpaka anamwamsha ambao wamelala naye, anamwambia amka. Anamuuliza kwa sababu gani? Wewe amka tupige story, mimi sina usingizi.
Wakati mwenzie kalala.
Mwenzie anamwambia mimi nina usingizi, acha nilale. Akasema, nani tupige story unipe company mpaka asubuhi. Alafu asubuhi utaendelea kulala. Mwenzake anamwambia haiwezekani, usingizi mzuri ni usiku. Kwa alivyokuja nikampa hii ngaka. Nilivyompa ngaka alitumia ndani ya kama dakika 20 akapata kausingizi akalala. Alivyoamka akasema da, alhamdulillah nimeweza kulala hata walau kwa muda mfupi. Kwa baadaye baada ya kuendelea matibabu akamepona kabisa hilo tatizo la sihiri iliyosababisha asiweze kupata usingizi.
Mtazamaji wa Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darsa TV, kwa pamoja tunakuletea vipindi hivi vya tiba na afya kutokea mapori haya ya Kasulu, mwisho kabisa magharibi mwa Tanzania, nikizungumzia Kigoma, ambapo tumefika huku kukuletea mfululizo wa vipindi bila chenga. Tuko huku kukuonyeshea uhalisia wa vipindi hivi. Ngaka ndio hii ambayo tunaizungumza hapa, mara tu baada ya vipindi kadhaa nyuma kuweza kuona mti wenyewe. Si mti mkubwa wa hivyo, lakini ni mti ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameujalia pindi unapokuwa unatumia vyema tiba zake. Naam dokta.
Naam.
Tunaendelea na ngaka.
Sahihi. Hii ngaka pia kwa wale wenye kutatizika na nuksi sugu. Kwa sababu watu wengine wamepigwa mauchawi ambao yanasababisha sehemu yote akienda haonekani kama ni binadamu. Au anafanya kazi lakini wafanyakazi wenzake wanamletea ile hali ya kumuona kama vile sio binadamu. Umeona? Yaani huthaminiki, huonekani kama na wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ufanywe siri ya namna hiyo, kiboko yake ni ngaka. Unafanya vipi ngaka? Chukua hii ngaka. Na kama unafahamu mti mmoja unaitwa mrama. Achanganye pamoja, akoge. Inafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza inarudisha ule ubaya ulikotoka. Alafu pili inaziwia ile sihiri au chawi utakaotupiwa au mashetani utakaotupiwa au majini utakaotupiwa, yatakuwa yakija yanagonga ukuta yanarudi Yalikotoka.
Dokta, hii ngaka nikisema auto reverse hii itakuwa iko sahihi?
Kwa matumizi Hapo uko sahihi zaidi.
Inarudisha mashambulizi.
Yani bi maana mtu akipiga anagonga ukuta anarudi.
Inarudi yenyewe.
Aha, ndio uzuri wa ngaka. Na vile vile ukichukua hii ngaka ukaitia katika maziwa pamoja na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe weka vipunje 11.
Lazima uhesabu sasa chumvi ya mawe.
Vipunje Usichote kwa kama nani.
Usiichote tu.
Chukua vipunje 11 vya chumvi ya mawe. Chukua na hii robo kijiko cha ngaka.
Ngaka.
Tia katika nusu lita ya maziwa. Maziwa hiyo maziwa fresh au maziwa mgando, yoyote inafaa. Acha kwa muda wa nusu saa, bi maana ukoroge ichanganyike vizuri, alafu baada ya hapo kunywa. Wewe ulikuwa unatatizika na sihiri, yani unahisi vitu vinatembea tembea mwilini, utakuja kunipa jibu. Bado vinatembea au ndio vimeondoka mazima? Kwa kutumia ngaka vinaondoka moja kwa moja.
Wengine ambao mnafuatilia hili, nikwambie tu subscribe Masjid Mtoro ama subscribe Darsa TV ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa ama kupitia simu yako ya kiganjani kama hivi hapa. Unaenda tu mara moja unafuatilia maelekezo haya ili uweze kujitibu wewe mwenyewe kutokana na maelezo. Dokta, mara nyingi kwenye vipindi unapozungumzia swala la kijiko, mimi hutatizika, lakini pia hutatizika kwa faida ya watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, lakini pia wagonjwa ambao wanataka kutumia hiyo.
Ndio.
Unaposema robo kijiko, vijiko viko vya namna mbili ama tatu, ama vijiko vipo vingi.
Sahihi.
Tuchukulie mathalan vijiko vyetu viwili ambavyo tunavitumia, kijiko cha chakula ama kijiko cha kukorogea chai. Robo kijiko anatakiwa atumie kijiko chenye ujazo gani?
Cha chai.
Naam.
Cha chai. Tumia kijiko cha chai. Robo kijiko cha chai. Ukijitahidi sana, kama power yako iko vizuri, yani afya yako unaiona iko imara stable, tumia nusu kijiko cha chai. Koroga, tumia. Utanipa majibu wala usione shaka. Ni best na ni mjarabu. Wengi tumewatibia sana kwa matatizo haya, wala usione shaka.
Na labda kwa kumalizia tu tukiwa tunaelekea ukingoni.
Naam.
Kwamba anaweza kunywa kabla ya kula ama kama anaweza ale kwanza alafu anywe.
Uzuri hii haichagui kwamba umekula au hujala. Hii vyovyote unavyofanya iko sahihi. Ukila kabla ya kula au kila baada ya kula haina shaka yote. Isipokuwa yenyewe utendaji wake uko pale pale. Unasumbuliwa na sihiri itaondosha, unasumbuliwa na mashetani. Kwa mfano kuna wengine wanasumbuliwa na majini mahaba. Kila usiku akilala linakuja linamgegeda. Kila akilala lenye lazima lije limgegede. So si bure, halilipi. Kwa ukitumia ngaka linaondosha hiyo problem ambayo iko inakutatiza. Utatumia vipi? Njia nyepesi, chukua ngaka. Halafu chukua ndimu, kamua ndimu. Kisha kamua ndimu, korogea mle ndimu na ngaka. Ponda ponda na vitunguu saumu kama vitatu. Kisha ponda ponda, kisha kuwa tayari, utakuwa unachota kijiko kidogo au kikubwa cha chakula cha mchanganyo ule, unakunywa, afu nyingine unajipaka ule usiku kabla ya kulala. Fanya hivyo wiki moja, afu nipe majibu. Kuna mjinga yote anakusumbua, imajini au wale wachawi ambao wanajigeuza kama madude fulani hivi ambao wanakuja kuwaingilia watu wakiwa wamelala. Au wengine mara nyingi wanaita teleza. Kwa mfano kwa mkoa wa Kigoma wanaitwa teleza. Sasa au wale wanaitwa popo bawa, ambao wenye kazi yao ni kuwaharibia heshima Heshima.
ndoa.
Tunaanza kwanza heshima, afu ndoa ndio inafuata. Kwa sababu kuna wengine hawako katika ndoa lakini wanakuwa wanashughulikiwa na hivyo vidubwasha. Kwa hiyo tumia njia hiyo, inaondosha hayo makando kando yote au mauchawi ambayo yanasababisha wewe akuvurugie afya yako, pia akuvurugie ile power yako, bi maana ile bahati yako, kismati chako. Ukitumia namna hiyo inaondosha. Na wewe ambao unasumbuliwa nayo majini mahaba na nini, ukitumia njia hiyo inaondosha kabisa, wala usione shaka.
Labda dokta, na wale ambao nadhani tulizungumza kwenye vipindi vile vitambaa vya namna tatu tofauti.
Aha, ile kwa ajili ya
ipo hiyo. Mtazamaji wa Mtoro TV pamoja na washirika wenzetu, nikwambie tu hii ndio ngaka, ndio dawa mujarabu ambayo inatibu mambo mengi. Fuatilia vipindi kadha kadha kupitia hapa Mtoro TV, lakini sanjari na washirika wenzetu. Mara tu baada ya hili, endelea, kuna kubwa linakujia kuhusu ngaka, vitambaa vya namna tatu. Kama ulifuatilia vipindi basi usiwe mbali sana. Subscribe Masjid Mtoro, subscribe Darsa TV. Nikushukuru wewe kuweza kuungana nasi, lakini pia niwashukuru crew nzima Mtoro TV kwa pamoja tukiwa tuko katika pori hili la Kasulu. Mimi ni msimulizi wako Jemedari Sheikh bin Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.